Akizungumza katika kikao cha pamoja kati ya maafisa hao na waandishi wa habari, mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Hassan Khatibu Hassan amesema kumekuwa na tabia ya kuenea kwa taarifa za uvumi kupitia mitandao mbalimbali, jambo linalochangiwa na ucheleweshaji wa utolewaji taarifa sahihi za utekelezaji katika taasisi. Aidha, amewahimiza maafisa uhusiano wa vitengo vya taasisi za serikali kutoa taarifa za haraka kwa vyombo vya habari ili kuepusha kuenea taarifa za upotoshaji kwa jamii.
Kwa hiyo tujaribu kuwa creative, kuingia kwenye mitandao ya kijamii ambayo iko powerful kiasi, tuambie waandishi wa habari taarifa, tuwape, tuwatolee tafsiri ya terminology ambazo tunazitumia ili watu waelewe. Unajua serikali ina jukumu la kudeliver kile ambacho kimewaahidi wananchi na inafanya hivyo, lakini wasipoambiwa basi hawatajua wao kama serikali ina deliver. Kwa hiyo tulikumbuke hilo kila tunapofanya kazi kwamba tuna jukumu la kuambia wananchi yanayojiri.
Baadhi ya maafisa hao wameiomba serikali kuwashirikisha pale taarifa za wizara zao zinapotolewa na serikali kuu.
Na sasa hivi kama ulivyosema, tumekuwa tunatoa taarifa nyingi sana za takwimu kama zile za kila mwezi pamoja na taarifa zingine za tafiti. Sasa hivi kwa kweli wamekuwa na mashirikiano, wamekuwa na mwamko mzuri. Lakini kwa mara ya kwanza ilikuwa ni tatizo gumu sana. Unaweza ukaplani kipindi, ukafika muda kabisa wa kwenda kufanya kipindi, hakuna hata afisa mmoja anayekubali kwenda kufanya kipindi.
Tujue, mimi kama mtu wa habari kuna vitu natakiwa nijue, si lazima niviseme hadharani, lakini nijue ili nitakapoulizwa na tekniki za kuzungumza. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunasifiwa, wakati mwingine tunapondwa, ndo maisha yanavyokwenda.
Kikao hicho kilichowashirikisha maafisa uhusiano na waandishi wa habari kilikuwa na lengo la kujua matatizo yanayowakabili maafisa hao juu ya kutoa taarifa za taasisi zao. Nikiripoti mimi ni Maridadi Amani wa.